Hey there. Welcome to Deliverance Church Kikambala, the Mountain of God. This is a place where you can truly connect with the power of God and feel His presence in your life.
Ama ya mada ya mikutano yetu inasema, "In his presence find peace and renew." Bwana asifiwe. Tumekuwa tukiangalia ways to be renewed, tukaangalia the word of God in the book of Isaiah chapter 40 verse 31. Pale Biblia inasema, "But those who wait upon the Lord, their strength will be renewed. They shall run and they won't get weary." Bwana asifiwe. Ni kwa sababu katika maisha, katika pilika pilika za maisha, katika huduma, we are prone to get tired. We are prone to meet with circumstances zingine zinafanya tunakata tamaa. Zingine zinakuja zinatugonga, zinatuweka chini. Mambo mengine yanakuja ya kutufanya tuvunjike moyo. Bwana asifiwe. If now you are just a person mwenye una Mungu, mwenye una kimbilio, mahali pa kukimbia, mahali pa kujificha, mahali pa kutafuta msaada, it's very easy to lose focus. Bwana asifiwe. Maisha yanakuja yanakugonga mpaka unapata mtu amechukua kamba amejitia kitanzi, ameenda Indian Ocean amejirusha huko, ameenda, umesikia mtu amejifanyia vitu. Wakati mwingine unapata mama amekuwa frustrated na anaona si, hata nasikia I should not be here and I can't, if I live I should live with also my children. Unapata mama amemaliza watoto wote, amepoison, wamekufa ama amewanyonga ama wao amewafanyia vitu due to frustration. Lakini those who wait upon the Lord, those who trust upon the Lord, those whom their trust is in the Lord, their strength will be renewed. Praise the Lord. Ukisikia kurenew ni kumaanisha ilikuwa hapo, lakini something happened ikaenda chini. So this people needs again renewal. Tunaongea kuhusu kurenew our microphones because zimekuwa wear, zimetumika. Let me tell you something. Even in the ministry, at some point you can serve mpaka ukuwe weary. Hallelujah. Unaweza hudumu mpaka usikie umeishiwa na nguvu, usikie something has happened. Nasikia nimekuwa nimeishiwa na ile nguvu, sina ile strength. You need to be renewed. You need to be refreshed again to continue to be valid. Nikienda nikilala kazi, wala unaweza kuwa umelala kazi usiku, ni ngumu sana kuamka asubuhi uchukue microphone uendelee kuhudumu. Wale ni wachungaji kama mchungaji Aaron, you can attest to that, na kina Pastor Beatrice, because hata kuhubiri inahitaji that strength. So you either need to go take a nap, upumzike vizuri, ndio sasa upate ile nguvu ya kuja na kuongea. Bwana asifiwe. You need new strength each and every moment because mambo inakuja ikibadilika siku baada ya nyingine. Nilikuwa naambia vijana jana, our days of youth, zile siku sisi tulikuwa vijana, zile changamoto tulipitia ni tofauti sana na zile wanapitia saa hii. Zile mapepo zilitutesa ni tofauti na zile mapepo yanawatesa saa hii. So they need strength, strength of a different kind to keep moving. But at the bottom line, this strength must be drawn from the Lord. Bwana asifiwe. You can't trust upon your own understanding. Ni ngumu. At some point, even katika kuhudumu, I want you to understand this. Yes, ni vizuri kusoma. I encourage mtu asome kabisa, hata wachungaji wale ni wachungaji. Fanya theology. And build your capacity in your own ways. But let me tell you the truth. Hakuna mtu anakuwa mchungaji juu amesoma theology. If you think hiyo si ukweli. Uchungaji uanzangi na theology, lazima Mungu akuite kwanza. You begin with the call, then you build your capacity purposely for the sheep that the Lord will give you. Kuna wale Mungu ameita hata wakiwa wadogo, hawajasoma, and they can do miracle signs and wonders in the presence of God, because this is not about them, it's about Christ who has called them and installed them in the ministry. So ukikuja kusimama hapa na hekima ya theology, utapoteza watu.
Because hata kuna vitu zingine unafunzwa bado you need kuchanganua hata wewe mwenyewe uzielewe kwa njia zako. With the help of the Holy Spirit. Praise the Lord. So we need to get strength, directives from the Lord, so that we may not get weary along the way. Ukiwa wewe si mtu wa kutegemea Mungu na kusikia sauti ya Mungu, kuna sauti zingine zitakuja mingi sana, zingine hata hutastahimili kusimama. Bwana asifiwe. Now I'm saying this. We need to know our source of strength. Ama mahali tunatoa sisi nguvu zetu. Our strength is found in the Lord. When you feel like giving up, first thing, remember where you began this journey. Wale ni wanandoa, Bwana asifiwe. Inafika mahali siku za courtship hazinanga stress. Hiyo siku mnapendana mapenzi yote. But wakati mnaingia kwa hiyo nyumba ndio unaanza kudiscover weaknesses za mtu. Ako nazo mingi kuliko hata zile strength unajua. You need the grace of God to continue with that marriage. Hallelujah. Marriage is sweet and it is good, but it's not a bed of roses. Praise the Lord. Amen. Everything that you do, understand that there are challenges. And in all those challenges, you need the grace of God to be able to overcome them for you to reach your destiny. Between you and your next level, between you and your destiny, between you and what the Lord intended you to be, there are lots of things in between here. If you are not careful, utaanguka na utafikia hatima yako. Bwana asifiwe. Now, leo sitaki kurudi, nifanya recap kidogo ili tuweze wale hatujakuwa nao within the course of it waweze kushika tulianza wapi. Nilielezea the strength of an eagle ama tai. Niliongea kuhusu tai sana. Nikasema tai ako patient. Nikasema tai ana build at higher levels. Nikasema they have a contrasting color, hawajichanganyi. Ukionea tai huko utajua huyu ni tai. Kama sisi wanaoamini Mungu ni ngumu sana. If you are true believer and you walk according to who you are, watu hawawezi changanyikiwa. Utaenda mahali usikie watu wakisema, na wewe umeokoka. Wengine utajipata hata kama si pastor unaitwa, wewe ni pastor. Sio ndio jina wanalifaa nayo yule mtu ameokoka. Naitangwa pasi hata kama wewe si pastor. You have an identity. Hautachanganya watu, wewe si kinyonga, ukaweka green leo unaweka purple mahali pengine, utakaa hivyo. You have a contrasting color that everybody when they see you, yule yule naye ameokoka. Bwana asifiwe. Unfortunately kuna watu hata kama uko na hiyo title mchungaji, lakini Mungu atusaidie. Bwana asifiwe. They are very courageous. They are very bold. Eagle naye anakuanga na strength nyingine na ujasiri. As a believer we need that, hiyo kuwa na ile ujasiri. Bwana asifiwe. Kusimama kidete, kutetea what you know and what you believe in, kutetea wokovu, kusimamia utakatifu, hiyo nayo usibanduke and never compromise. Praise the Lord. Sasa leo I want us to look at something different. Na si not very, oh sorry. Naomba nisaidiwe na hiyo. Na nataka tuangalie kitu ingine, si very far from it, but we are continuing. Now, I want us to look at essentials of maintaining spiritual power. Your power itakuwa strength, itakuwa renewed. Na let me tell you, hii mambo ninaenda kuongea nyingine ile inafanya hata we lose that power. Unasikia umeishiwa na nguvu. Ni kwa nini? Naanza hapa. If you want to maintain spiritual power, first thing, never hurt God's people. Never hurt God's people. Bwana asifiwe. Psalms chapter 105 verse 15. Psalm chapter 105 verse 15. Biblia inasema aje? Touch not my anointed and do my prophet no harm.
Bwana asifiwe. Let me begin from here. Najua na ninataka, I'm teaching, niliwaambia mimi sihubiringi sana. Nimekuja tusemezane na ninafunza at the same time. Bwana asifiwe. So kama umezoea sauti ya kushout, you may not hear it today, and I'm sorry, but bear with me. And I pray that the grace that the Lord releases upate kitu. Now, never hurt God's people. How do we hurt God's people? Umesikia, touch not my anointed and do no harm to my prophet. Iko hivi. Tuko katika siku ambazo anybody can stand and say anything about any pastor the way you feel. Because maybe haukubaliani na kile maybe anasema, ama wewe hiyo your anointing ama ile neema Mungu ameachilia juu yake ni kama umeona ikufanyii kazi. Bwana asifiwe. I want to tell you something. Watu wameinuka kupiga wachungaji. Design, people can even confront some face to face. Why? Because of pride. Hiyo ndio jambo hatari linalofanya watu wa lose spiritual power. Biblia inasema aje? Unajua kuna mtu anaitwa mchungaji ama mtumishi wa Mungu. Anaweza kuwa vile alivyo na Mungu akimuita alimjua hivyo alivyo. Bwana asifiwe. Mungu akimuita hakukuambia, hakuja kukuuliza your opinion. Mungu amemuita hapo purposely for a certain reason. Ako na kusudi na yeye hapo alipo. Praise the Lord. Sasa wewe kazi yako ukisikia mahali hapo utoshei, tafadhali inuka na amani, toka pole pole. Na usimobilize kikundi ya kutoka nayo. See, everybody has, if this person na chenye amezungumza ama mafuta yenye Mungu amempaka ikusaidii, haimaanishi isaidii kila mmoja. Wacha kuanza kurecruit. That is one thing yenye imaliza watu. Unaweza succeed kupiga mchungaji na ufanye vile unafikiria inafaa, lakini wakati Mungu ataanza kudeal na wewe, utaamini. You are fighting. I told you the other day, you can't enter into strong man's house until you tie him. Si ni kweli? Vile hata ukianza kupigana na mganga lazima ukuwe fully equipped. Bwana asifiwe. Huyu ndugu nimesikia ni kama Mungu kuna mafuta Mungu amempaka hiyo ya kukemea na kudeal na strongholds. Si kila mtu unaweza ona vile anafanya, wewe ndio ukafanya, utacharaza ushangae. Hiyo Mungu hajaachilia neema kwako. Haleluya. Na kama ifikii maanishi umpige. Hiyo neema inaweza kuwa na mchungaji Beatrice ama mchungaji Evans. Na imaanishi they are less au wako na less anointing. No. Praise the Lord. So we have fought anointing without knowing, na watu wamekuja kucharazwa vizuri tu. Watu wanaishi maisha tu ya huko. Unahangaika. Wengine familia zimeingiliwa na vita. Hujui ulifanya nini? Kuna anointed, kuna mtumishi wa Mungu uligonga mahali, ulivuruga mahali na hujui. Bwana asifiwe. Another thing, besides now pastors, because now kupiga pa mtu wachungaji siku hizi imekuwa ni the end of the day. Somebody can stand and say anything that they feel. Because maybe hakuna, na nimewaambia, the vile unaona si mchungaji ni mtu, si mwanadamu. Ama unafikiria wanalalanga mbinguni wanashuka asubuhi wanakuja kwa ibada? Ama wachungaji wanalalanga mbinguni wanakuja asubuhi? No, they are human beings. Si ni kweli? They have their own faults. Lakini I said in the evening, let us focus on strengths za watu more than their weaknesses. In between their weaknesses, there is one that is strength that ukiconcentrate kwake, wewe your destiny imesonga. Bwana asifiwe. Tuko pamoja wapendwa. Another thing, another type of God's people ni kuna wale wahudumu. Tuko kwa church last evening I think si evening, ni wale tulikuwa nao vijana, niliongea about the fivefold ministry. Nikasema kuna watu wanaitwa wa in the na this the fivefold ministry, before I go far, inapaswa kuwa kanisa moja. In this church kunapaswa kuwa na prophet, kunapaswa kuwa na mwalimu wa neno, kunapaswa kuwa na mchungaji, kunapaswa kuwa na evangelist na kunapaswa kuwa na mitume. Hallelujah. These people should cooperate and work. Evangelist akienda akifanya huduma huko, Akuje alete mwenye ameenda mawindo huko ameleta, analetea mchungaji. Mchungaji anaendelea. Unajua kazi ya mchungaji ni kupata watu wamekanyanga kanyangwa na dunia na maisha, anakuja anaanza kuwafanyia first aid pole pole, kuwauguza. Ndio lugha ya hapa, kuwauguza. Na unajua kuuguza ni kufanywa nini? At some point unahisi uchungu, anachukua Panado anakupatia, anachukua ndawa ya kupaka paka anakupaka paka pole pole mpaka unapata kufanya nini? Kupona. Bwana asifiwe. Kuna mwalimu wa neno, naye Mungu ameequip na neno vizuri. Huyo anaweza kuwa hata amebarikiwa zaidi kwa neno kuliko mchungaji, na imaanishi naye ako less of a person. Kuna mwingine naye apostle, na kuna nabii ambaye anakuja anaambia watu moyo wa Mungu. Hao watu wote wanapaswa kuhudumu kwa pamoja. Bwana asifiwe. So if you realize that you have one strength that the other person ako nayo, si kumaanisha Mungu hajamuita, si kumaanisha hana upako, hapana. Wewe ukipatiwa upako wake utaweza. Kila mtu anapaswa kusimama kwa nafasi yake. Tumalize hii migogoro katika nyumba ya Bwana. Tusimame, we serve the purpose of God. Bwana asifiwe. The Lord is raising mighty men here. Pastor, I told you, mwaka ujao ufiki katikati kama talanta hazijaanza kuchibuka hapa mpaka ushangae. Praise the Lord. Sasa be careful with what comes out of your tongue about the people whose anointing are higher than yours. Again, if you are used to that, Bwana asifiwe. Kama wewe umezoea kupiga wachungaji, siku moja inaweza kuwa Mungu amekupanga vizuri. You are in the process of training, ujipata wewe ni mchungaji. Ila kupigwa utapigwa, utaamini. One time kukawa na kikundi fulani, wakawa wameamua kuinukia mchungaji vizuri tu, and they succeeded kufanya kile watu walikuwa wanataka kufanya. Sasa wakawa walikuwa wanasimama kama hapa, akikuona anakuita, anaanza kukuambia vitu zenye hazieleweki, where they used to speak a lot of evil things. And then wamama fulani wakiwa wanatoka wakamsikiza. Sasa unajua ni kama amerukwa na kichwa, hakuna anasimama kama pale nje anasema vitu, anasema vitu. Na mama akamuuliza, huyu ni mambo ya mchungaji anasema hivi, ngoje. Wengine wanasema tu kando. Within 3 months, this lady Mungu alikuwa amembariki, alikuwa na kazi kubwa kubwa vizuri tu. After 3 months walikuja wakabeba na loan, vitu zote, mashini zote zikabebwa. That was their end. Sasa it was their end mpaka hawakukaa in that city again, and up to date their lives collapsed. They went to zero. Bwana asifiwe. I want to tell you this. Tunafanya kazi ya Mungu. Hii ni mwanzo. Naamini Mungu hata hapa mpasa, I think nasikia mmepita hata na neema ya saa hii, si ya kuendelea kukaa mahali rented, ni kuanza kujifikiria mnaenda kwenu. Haleluya. Mtasaidiana kabisa na kutumikia Mungu. Mtainua, mtanunua mashamba, mtafanya kazi mingi. Lakini nawaomba katika jina la Yesu, let humility remain. Bwana asifiwe. Many men, many mighty men have collapsed. Many men who had promising future. And by the way, when you are in this process, unasikianga sukari sana. Lakini siku ya Mungu kudeal na wewe, utalia machozi, hata wale walikusaidia kumpiga hawatakuitika. Bwana asifiwe. Let us be true disciples of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Tuko pamoja? Another, number 2, ni mtu wa kufurahisha watu. If you don't want to lose your spiritual power, if you don't want to drain, usikuwe mtu wa kufurahisha watu. Hawa watu ni wazuri sana. Watu unaweza wafanyia mambo mazuri sana, lakini siku ya kukuinukia na kukuacha ikifika, ile kuondoka wataondoka, utaamini. Wakati wakipata opportunity ya kukugonga, utaamini. Praise the Lord. Let us look at the word of God in the book of Colossians chapter 3 verse 23. Colossians, mchungaji ukiipata na hiyo version ya Kiswahili nisomee tafadhali. Colossians chapter 3 verse 23. Ama yule ataipata anisomee. Nataka, sijui mchungaji niko na dakika ngapi ili niweze kujipanga.
Wakolosai 3 mstari wa 23. Lolote mfanyalo, fanyeni kwa moyo kama watu wanaomtumikia Bwana na si wanadamu. Kwa kuwa mnajua kwamba mtapokea urithi wenu kutoka kwa Bwana ukiwa thawabu yenu. Ni Bwana Yesu Kristo mnayemtumikia. Yeyote atendea mabaya atalipwa kwa ajili ya mabaya yake, wala hakuna upendeleo. 25.
Amen. Bwana asifiwe. Lolote unakalolifanya, lolote utakalofikiria kulifanya, fanya kwa ajili ya kumpendeza Mungu. Bwana asifiwe. Tumekuwa na wahudumu katika kazi ya Mungu. Wewe ukiamua kuhudumu, unahudumu ndio ufurahishe mchungaji, ama ndio wale wengine waone wewe ni super. Let me tell you something. Whenever you do that, you will realize that you are doing it for yourself and for people, but not for God. Whatever that you do in that manner, huwa haitukuzi Mungu. Bwana asifiwe. Whenever you do that, inaishia hapo tu kwako. Na most probably kile kinafanyikanga hailetangi baraka. Hiyo kitu inakuletea shida. Bwana asifiwe. How I pray as the Lord is raising servants here, that may the Lord raise many people whom their hearts will be after pleasing God, and God will receive all the glory. God will take people places. Why? Because everything is done for His glory. God never share glory with any man. Mungu hagawi utukufu. It's unfortunate that we have tried to give, to divide this glory. Kupatia watu kidogo, kupatia wale watu wengine kidogo, unasahau kuna yule hagawi utukufu. Kama ni wake ataupokea na ataachilia baraka, lakini kama umegawanywa atakuangalia. Yesu, dada zake Lazarus wamekuja, wamemwambia, ho, rafiki yako Lazaro amekufa, kuja, tunajua uko na nguvu ukamfufue. Yesu anawaambia ni sawa, nimesikia. Alienda after siku ngapi? Alienda after siku ngapi? 4 days. After ameenda, amepata rafiki yake, ni kweli alizikwa. Hata wanaanza kumwambia sasa unakujia nini? Tushamzika sasa, hata ashaoza. Anawaambia hapana, hata kama Yesu yeye alienda akafanya ile ilikuwa kawaida yake na akafufua Lazaro, na Lazaro akarudi katika uhai. Bwana asifiwe. Yesu hakwenda na pressure ya dada zake, alienda when time was right. Praise the Lord. Amen. As you serve the Lord, please usifanye mambo kupendeza watu. Mungu anaenda kuinua kingdom financiers here. Please, when God raises you, mkianza kuongea mambo ya 50,000, si mambo na kusema tuchange 550,000, ni mmoja anasema hiyo mchungaji, hiyo nitashughulikia, mtu ende kwa kitu kingine.
Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Lakini if the Lord takes you to that level, please kumbuka unafanya hiyo kwa utukufu wa Mungu. Hiyo siku ingine sitakusikia huko nje, hey, tulisimama na yeye, hey, hata sisi mimi nilifanya nilinunua ile mixture yote na hata hawezi nitambua. Please stop that. Hii mixture ilinunuliwa tukiwa hapa. Let me assure you and tell you the truth. Hii mixture hata wale walinunua, I think a good number hawako sahi. Hallelujah. Juma ulikuta, najua Juma ni kijana yangu mzee. Ulikuwa naye, ulipata Juma, si ndio? That means wewe ni kuipata ulipata. Wale tulinunua wengi hawako hapa. Ni kina nani wana enjoy benefits za hii mixture? Ni kina nani wanaitumia? Bwana asifiwe. Ni kina nani wanatumia hii mixture? Ni nyinyi, si ndio? Ni nyinyi inafaidi. Lakini mimi kama kuna kitu inanifurahisha ni kuja napata hii kitu inatumika kwa utukufu wa Mungu. Because sisi kununua ende kwa nyumba yangu, nikienda na mission nitaenda kumix nani kwa nyumba?
Bwana asifiwe. Lakini ikiwa inakuja nyimbo zina mix hapa vizuri, hii keyboard inachezwa, watu wanapokea Mungu na hii sauti inapaswa kila mahali, watu wanaisikia. This is the joy of my heart. And I thank God because generations are getting saved through this instrument. Hallelujah. Pale unapoenda unapanda mbegu, fanya kila kitu kwa utukufu wa Mungu, si kufurahisha yule unafikiri unafurahisha. After hapo kuna baraka Mungu anaachilia. Na wewe popote, no, every attachment that you have. Hiyo kitu ikiguzwa wakati inatumika, baraka zikimwagika lazima zikufikie. Hiyo ndio siri watu hawajawahi jua. Bwana asifiwe. Tuseme hii microphone, kuna wale Mungu, unajua wengine wataenda kukuja because najua mko na many project. Ile microphone wakati utainunua, you may not be here forever. When your time is over ya kukaa hapa uondoke. Wakati mtu atasimama na hii microphone aimbe na mtu abarikiwe, akibarikiwa hivyo kuna chembe chembe za baraka. Hata kama utakuwa Nairobi, Mombasa, hata Meru kama mimi, baraka zinakukujia. Why? Because you are empowered with this gospel. We have this attitude, kila kitu nataka nifanye, mchungaji ajue ni mimi nilifanya na anitambue mimi ni nani, ili akianza kuheshimu watu anafaa niheshimu nini. Hiyo mbegu naomba isipandwe hapa katika jina la Yesu, na kama kunayo ing'oke na ikauke kwa jina la Yesu.
Amen, amen.
I desire wewe utakapoenda, hata si hapa, umeenda umevisit hata church mgeni, bora kuna upako wa Mungu hapo. Unaenda unaacha umenunua keyboard na unasahau. Kingdom financiers, a kingdom financiers si wa kanisa moja. Unaweza enda mahali upata na mzigo, you are doing this, upate hata umefanya kitu na umeondoka na hata hautawahi tumia hata hiyo kitu, lakini kuna mwenye atakuja kuitumia kwa utukufu wa Mungu. Bwana asifiwe. I pray that here in Kikambala, support the word of God, support the ministry. As also you support the servants of God, but si kitu ya kutaka kutambuliwa, ni kitu ya kupatia Mungu utukufu. Kuna wengine Mungu atasaidia, watasimama na wachungaji kwa mambo mengi tu, hata kuwaombea. By the way, wachungaji wanaweza kuwa they do take a lot of time to pray for you. Mnafikiri nani huwaombea? Ama ni Yesu? Haleluya. Kwani nimekanyanga watu sana ama niaje mnaniangalia na macho makali? Bwana asifiwe. Hata nikifanya hivyo mtanisamee, lakini naomba ukikanyangwa usiinue mguu. Unahisi uchungu ukienda unadeal nayo. Hao wachungaji wenu mnaombeanga kweli? Kunapaswa kuwa kuna watu wanakuja siku moja, leo tunaombea mchungaji na familia yake. Because yeye anapoenda kupigana nanyi, akienda kuwapigania mbele za Mungu, yale mambo nao kuna yale anaelekezwa ya level yake kwake. Anahitaji pia backup. One day, I think last week, tukawa tunaomba na tukawa maombi yetu ya Daughters of Faith. And then one lady akasimama akauliza, "Mom kila siku anakujanga yeye tunamwambia mambo yetu, anatuombea. Tumeona akisimama nasi, hata wakati mwingine anachukua hata mtu anafanya naye fasting for so long na Mungu anatutendea. Nani umuombea?" This lady akawa anauliza wengine, "Have you ever sat down and asked nani yeye umuombea? Have you ever sat down and prayed for the family of your pastor?" Oh, wako na shida za kwao pia. Wako na watoto kama hao wenu. Wako na mahitaji kama hayo yenu. You may not really give them what they need, but at least pray for them. Mungu atawainulia naye wa level yao wa kuwasaidia. Bwana asifiwe. Amen. And here you can help maybe, please do it. Mungu ametubariki vitofauti. Kuna watu Mungu anapatianga pia hata mzigo wa mchungaji. Bwana asifiwe. But if you realize that wewe kama kitu haiendanishi na vile unataka ama vile itapendeza watu, wewe uko na shida. If unafanya kazi kila kitu ku make sure that kuna mtu atafurahia hata kama ni makosa, uko na shida. You need something. You need some deliverance. Bwana asifiwe. At the time they even apologize when they are not wrong. Okay, si vibaya ku apologize. I want to be clear here. At the time, for the purpose of peace, you should apologize. Lakini Si kila wakati na kila mahali. There are some things you should do unapologetically. Bwana asifiwe. If you are standing for the truth and if you are standing for God's sake, na hiyo na usiombe msamaha. Bwana asifiwe. Doing the right thing, usiombe msamaha kufanya the right thing. Bwana asifiwe. Stand your ground. They are so responsible with what people feel. Nikisema hii, nikikuja nihubiri mahubiri, Jumaa atasikia aje? Because maybe kuna yule unajua vile mienendo yake na tabia zake. Hii itakuwa sawa kweli na Pastor Beatrice? Hii itakuwa sawa sana na Glory? Hii itakuwa sawa sana na Mama Kazo? Itakuwa sawa. Bwana asifiwe. Wale nimetaja, I don't mean specifically, nimetaja majina tu. Hiyo mahubiri, whenever you do anything, unataka kujua watasikia aje. At the time, if the Lord is using to do something, kuna watu utahitaji ukanyange tu wajielewe. Bwana asifiwe. Si kila wakati utasema kitu inapendeza watu. When the Holy Spirit leads you to say something, say it. It may not be pleasing. Only what you should do, be very careful how you say it. Bwana asifiwe. Unaweza kutuma watu ukondem jambo fulani, uovu fulani unaendelea. At least be very careful. Season your words with salt at least. No. Daudi ameiba mke wa wenyewe. Hallelujah. Prophet Nathan ametumwa kwake. Unajua Prophet Nathan alikuwa na power ya kwenda kumwambia, and thus says the Lord, this is and this and this will happen. Bwana asifiwe. But alifanya nini? Alihave kutumia hekima. Amwambia mfalme, kuna mtu, si unajua ka story? Okay, wacha nisiassume. Kuna mtu alikuwa na kuku yake wengi sana. Kwa na wengi. Kwa ni kama ni kondoo, ni kondoo. Kwa na kondoo wake wengi sana. Kuna naye jirani yake ako na kamoja tu. Na wageni wakamtembelea. Na wageni walitembea ni kina nani? Sasa wageni walipotembea, huyu mtu, imagine mfalme ameenda amechukua kale kakondoo kamoja tu, huyu jirani yake. Daudi anaruka na kiherehere yake, na huyo mtu ako hai kweli? Ako hai, anapaswa kuwa amekufa. Bwana asifiwe. Nadhani anamwangalia tu, anamwambia mfalme, ni wewe. Bwana asifiwe. Do you see that humility in Prophet Nathan? Remember, this is an anointed prophet, si wa kuokotwa, ni Mungu amempaka na amemtuma. Enda umwambie. Lakini he had to look for a way ya kuapproach that matter. Daudi alifanya nini? Alienda kwa magoti. Niumbie moyo safi, niumbie moyo mpya, moyo wa kunyenyekea na kubondeka mbele zako. Hiyo ni mtu, unajua hii watu wengi hawajui source ya niumbie moyo safi ni wapi. Ni mtu aliiba bibi ya wenyewe, amekutwa. Ndio sasa anakumbuka kwenda kuumbiwa nini? Moyo safi. Amerealize amekuwa mtu wa nini? Wa kujichanganya. But I love the spirit of David. David angefanya uovu, alikuwa mwepesi wa kurudi kwa Mungu haraka sana. I love his spirit, by the way. Alikuwa mwepesi wa kurudi kwa Mungu mbio sana. The moment alirealize ameenda vibaya, alikuwa anarudi kwa Mungu kwa haraka. Bwana asifiwe. I'm saying this. Even if you want to correct, even if what you want to do, please make sure that you are very careful. Huyu nabii Samueli anatumwa aende akapake Daudi mafuta. Na Mungu anamwambia, anamuuliza, na utamlilia Sauli mpaka lini? First Samuel chapter 16. Utamlilia Sauli mpaka lini? Wewe chukua mafuta uende ukamwagia ambaye mimi nimemchagua. Bwana asifiwe. Anaenda akamuuliza Mungu, Sauli si akisikia nimeenda kuanoint another king si atanimaliza? Mungu anafanya nini? Anampea hekima. Sawa basi, afanya hivi, enda uchukue ndama. Ndama ama ni nini? Kitu kama hiyo. Enda naye, enda uite jeshi, Na hao watu wengine waambie unakuja kufanyia nini Mungu? Dhabihu. Mungu amempea idea. Asiende kienyeji tu. Remember, naongea wale naongelea ni God's anointed. Na ni Mungu anamtuma. Kumbuka, ni Mungu anamwambia wewe fanya nini? Enda. But let me assure you, kama Samueli hakuchukua muda kuuliza Mungu afanye nini, angeenda na angemaliza na Sauli. Na Mungu amebaki akiwa Mungu. Ni mara ngapi Mungu amekudirect ufanye kitu, umeenda umefanya ni backfire? Si eti kusikia sauti ya Mungu, you heard it clearly. But you never ask God, how should I go about it? Kuna sauti kusikia sana, kuna kuelekezwa na kuna jinsi ya kutekeleza kile umeelekezwa. Bwana asifiwe. Kuna experiment na kuna procedure. Kwa experiment, Pastor Evans atatuambia hivyo, in the laboratory, if you mess with the procedure, the experiment yote inakuwa wrong. Ama ni ukweli, ama ni uongo? Si sasa tuliingia, ni wangapi waliingia class ya chemistry? Mungu abariki wale wameingia na hata wale hawajaingia, neema itoshe. Hizo vitu ukienda kufanya, mimi mwenyewe si mwanafunzi wa chemistry. Sasa ukienda kufanya kumix hizo chemicals, ikikosea zingine zitakuchoma. Hallelujah. You need to follow the right procedure. So let us learn to follow the right procedure. Haya, let me say the last one. They carry borrowed offenses. Unajua what are borrowed offenses? Borrowed offenses, mimi nimekuja in one or the other tumekosana na mchungaji Evans. Sasa mimi ama amenikosea ama nimemkosea. Let's say nimemkosea. Ama tuseme amenikosea. Sasa tunaenda, I want everybody else because namchukia amchukie. Hallelujah. Nakuja kwa huyu ndugu yangu Dan hapa, namwambia wewe Dan, unaona yule? Ako hivi, ako hivi, ako hivi. Hata si mtu mzuri. Wewe hata usijiassociate na yeye. Haya, naenda kwa Juma. Naenda kwa Pastor Beatrice. At the end of it all, nimerecruit kikundi kikubwa na hao wengine hata wakiuliza mbona wanachukia Pastor Evans hawajui kwa nini. Shida iko kwangu, ni mimi tuliguarana na yeye, lakini nimewarecruit na nyinyi mnamchukia hata zaidi ya vile nimemchukia. Umekuwa recruited kuchukia mtu. Hallelujah. Ni mara ngapi umekuwa recruited na ukaingia kwa borrowed offenses? Ulipata mama yako aongeleshani jirani fulani na hata wewe ukamsaidia kutomuongelesha. Uliambiwa ni mbaya na hata ulikubali ni mbaya. Aki na ujui ubaya wake. Na ujui hata walifanya nini na mama yako. Na in most of the time in such situations hakuna mtu anasemanga, mtu anavutanga kwake. Bwana asifiwe. Mtu akianza kuteta atajitetea, atajivuta kwake. Ni ngumu sana upate mtu anaongea kwa ukweli in the same situation. Aseme hapa yenyewe inaweza kuwa hata katika kuguarana kwangu, example hiyo nimepeana na mchungaji Evans, kuna kitu nilimfanyia ikamuirritate. Na yeye sasa akarespond vile alirespond. Bwana asifiwe. We need to be genuine. Tuache kucarry borrowed offenses. And unfortunately hii iko kanisani sana. Unataka sababu unajua weaknesses ya pastor, weakness moja ya Pastor Beatrice, unataka kila mshirika aijue na ichukulie na itilie maanani. Na everywhere that you go you propagate that. Na unataka watu wengi wajue hiyo ndio wakuwe randa nayo. What comes out of your mouth when you are speaking about anybody, about somebody? Bwana asifiwe. What comes out of your mouth? Wewe ni mtu wa kurecruit wengine kuchukia. This one is finishing the bond of Christ. Kanisa mingi zimesambaratishwa sababu mtu mmoja alitoka na version yake akaenda akadunga wengine sindano ya uovu na watu wanatoka kanisani. Lakini nikikuendea Anthony kuuliza, hebu niambie tu kweli Anthony, mbona ulitoka? I think on Wednesday I was sitting with, nikawa tuko salon na mama mmoja. And then somebody comes akatupata. Tukawa tunamuuliza, ai, tukawa tunaongea ndio atatuambia, huyu sasa msusi mwenye the salonist akawa anamuuliza, wewe mambo vipi bwana, anamsalimia, anamuuliza na unaendanga kanisa gani? Akamwambia mimi nilikuwa naenda kanisa fulani. Alafu mimi, oh no, akamuuliza unaenda gani? Akamwambia mimi naenda kanisa fulani. Akamwambia mimi hata mimi nilikuwa naenda huko, lakini mama fulani akanitoa, akanipeleka sijui kanisa ingine iko wapi, lakini hata huko siendangi.
Bwana asifiwe. Sasa nikamwangalia tu. Nikajua mimi nikifungua mdomo wangu nitamkemea na atanichukia hata zaidi, nikanyamaza. Bwana asifiwe. Hapo niliambia Roho Mtakatifu nisaidie nisiongeleshe huyu, but I'm intending kwenda kumtafuta. Aniambia soko nini? Unajua kwa nini? Bwana asifiwe. Mtu amemvuta, alienda akampatia maneno, akamtoa pale alikuwa, amempeleka pengine, lakini hata pale hatoshei. Bwana asifiwe. Wacha niwaambie. Kuna wale Mungu ameleta hapa purposely. Wengine their destinies zimekuwa destroyed because the Lord had taken them purposely in that place waweze kuwa connected to their destiny. Lakini umekuja umevurugwa. Mawimbi imekuja imekubeba, unaenda kuishia huko. Bwana asifiwe. Let us be sensitive with every information that we take from whoever speaks it. Wacha tukue careful. Wakati jambo linatoka na ni la vurugu ama ni nzuri, let us be careful. Bwana asifiwe. Wacha kubeba borrowed offenses. Kama una experience ya jambo fulani, wachana nayo, itakuumiza bure. Hallelujah. They always want recognition. I'm finishing with that. Kwa hizo before niendelee. Hawa watu wanataka kuwa recognized. Lazima utambue akiwa mahali, na usipotambua hiyo hiyo ni vita. Anataka ukuje na umuite na titles zake zote. Doctor, evangelist, principal, angambi zote. Naita na zote. They want that recognition. Because watu wanataka ujue wewe si mimi si mtu wa kawaida. Huyu ni a powerful, excellent, glorious, marvelous, wewe. Mighty, right, left, we. I wish hizo titles kuna mahali zinapeleka mtu. But there is nowhere. They are only earthly titles. Lakini hakuna kitu inakuongezea kwa ufalme wa Mungu. Let us embrace humility. Praise the Lord. With humility, God will take us to great heights. At the time, mimi nikienda mahali, si eti I don't recognize my title, but if you don't identify me very fast, ni ngumu unielewe mimi ni nani. So one time, ni siku za mwanzo mwanzo na nilikuwa mgeni, sikuwa nimewahi enda church, a certain church. And then kukawa tumealikwa revivals. Sasa mimi nikaenda. Sasa vile wengine wakikaribishwa, hata by the hata ushers hawakunikaribisha. Walikaribisha wengine, wanaye anapitisha, mimi hata hakuna mwenye alinikaribisha, na mimi I went, I found my way, nikaenda nikaketi mahali tu nyuma. Then mchungaji ni kama alikuja, nilikuwa nimeenda na gari yetu. Sasa ni kama yeye akiingia, alirecognize gari yetu iko mahali. And then anapita, anaona anioni. Maybe I'm expect nimeenda nikaketi pale wachungaji wengine wameketi, na mimi nilienda nikaketi nyuma kwa washirika. Sasa akasimama, vile amekuja akapata, nikaona mimi unajua namuona vile ameingia tu. Amekuwa restless, anaenda kwa hii kona, anarudi, anaenda kwa ingine, anaenda. Nini, nilikuwa nimeshika mtoto nimeketi. Then vile alikuja akaniidentify, akanifikia, alinibeba mpaka watu wakageuka kuangalia ni nini inafanyika. Unafanya nini hapa? Unapaswa kuwa huko. Akanipeleka. And then mimi sikuwa na vita. Praise the Lord. Sikuwa na issue with the way I was seated. At the end of it, I went there to receive the word of God. Si lazima nikuwe recognized. But when that recognition is due, utaipata tu. Bwana asifiwe. Biblia inasema, ukienda kwa sherehe, usiende kujipatia kiti ya mbele, ama ukienda mahali usiende kukaa kwa kiti ya mbele. Wacha niwafunze adabu. Niwaambia nitawafunza adabu mbili before nitoke. Hallelujah. Na sijasema nyinyi mnakosa adabu, msinichukue vibaya, but I want to teach you two disciplines. Jambo la kwanza, ukienda mahali, ukialikwa, hata kama umealikwa na nani, unless upewe kiti ya mbele, usijipeleka kwa kiti ya mbele. Hallelujah. Wewe ndio ujiset, if that seat is preserved for you, utabebwa kutoka pale uliko ukuje uletwe. To be sincere, I knew pale nilienda na nikaketi, sikuwa napaswa kuketi hapo. Lakini I chose because nilijua hawa kama hawajanikaribisha hawanijui. What if nienda waniinue? Najua ni aibu. Oh, unajua ile aibu inakuanga hapa kwenda kujiketisha kiti ya mbele alafu uinuliwe. Unakosanga miguu nguvu.
Anza keti mahali, alafu uende sasa ubebe mpaka kiti ya nyuma. Wewe, hiyo kitu inaumanga. Sasa kama hutaki hii aibu, wacha recognitions mingi. Na uanze sasa unaenda unakutana, tuseme upate wale wako na security. Unaonyesha, "I am pastor, pastor, bishop." Wewe. Hiyo nguvu ya kueleza zote unatoa wapi? Ungeketi pale, wengine wakiita unaweza kuja tu vizuri vizuri. Bwana asifiwe. So, please, avoid mambo ya recognition sana. Hakuna mtu haikusaidii. Nataka nisomewe 1 Corinthians chapter 11 verse 34. Nataka nisomewe na version ya Kiswahili. 1 Corinthians chapter 11 verse 34.
Wakorintho wa kwanza 11 mstari wa 34. Kama mtu akiwa na njaa, ale nyumbani kwake, ili mkutanapo pamoja msije mkahukumiwa. Nami nitakapokuja nitawapa maelekezo zaidi.
Haleluya. Wewe, ukienda sherehe, ukienda harusi za wenyewe, kula kwako kwanza. Usiende kupeleka njaa kwa harusi za watu, kwa viatho za watu, kwa masherehe za watu. Hivyo ndio Biblia inasema. Kwa kuwa kwa kula kwingi utafanya nini? Utahukumiwa. We have one teacher of the word. Siku moja, let me give you a story. Siku moja tukawa tuko na sherehe church. Okay. Ilikuwa ni mshirika, kijana yake alikuwa jandoni. Sasa ikawa anatoka hiyo siku. Sasa huyu dada ameenda, amekuja na dada zake, wakapika. Sasa wamefika mahali watu wengine wakakuja, wakawasaidia. Sasa wale dada wakatoka. Sasa yule mama, juu wale watu walikuwa wamerauka hapo mapema kupika, wakawaambia, "Sasa huwezi enda kuserve kama uko na njaa, unaweza zirai." Akawaambia, "Hebu savini chakula wenye walikuwa wamepika mkule, alafu mwende mkafanye nini? Mkaserve watu." Wewe. Wale dada za yule dada walikuja. Walitukanana. Walisema vitu. By the time reverend aitwe, imewaka moto. Bwana asifiwe. Sasa tuko na mwalimu wa neno akawa anawaambia, "Nyinyi, ukienda kwa sherehe ya watu, Biblia inasema ukule kwako kwanza. Katika kula kwingi utafanya nini? Utahukumiwa." Si mimi nimesema, ni nini? Ni Biblia. Unajua watu hukua sana katika kula sana. Ai, chakula. Mimi sijui kama Coast inaweza kuwa Coast ni wazuri hawananga shida na mambo na chakula. Lakini place zingine unaweza enda upate. Na maybe hapa Kikambala hamna hizo shida. Kukua sana kwa chakula. Nilikuja kwa kiatho yako, hata hukunipe, unajua niliwaambia tena kiatho kwetu ni sherehe. Nyinyi mnaziita huku, mimi sijui mnaziita nini huku. Hiyo masherehe. Ikuwe ni ya harusi, ikuwe ni ya pre-wedding hizo. Tafadhali, if you go there, kula kwanza, shiba. Ukipata chakula utashukuru. Ukikosa, at the end of it all you went for celebration, utatosheka na ufanye nini? Urudi. Because watu wanakuwa sana kwa chakula. We, we, we. Nyinyi. Tuache aibu ndogo ndogo. Bwana asifiwe. Kuna mtu tunatembea pamoja. Tunatembea pamoja. Kama umeshika kitu nipungie mkono. Haya, build your capacity. Point number 3. Build your capacity. Neema Mungu huwa anaiachilia kwetu. Lakini lazima ujijenge. In the house tuko na wachungaji. Wachungaji, Bwana asifiwe. Kuitwa Mungu ni kuita, Mungu ni yeye huitana. Lakini kujiequip itadepend na wewe. How do you equip yourself? As a believer, kuokolewa ni kazi ya Mungu. Lakini kuelewa na kujua na kuelewa Mungu zaidi, it's your responsibility. How do you build your capacity? One thing, it's through prayer. Prayer, being prayerful. Point number 2, reading the word of God. Bwana asifiwe. Amen. Our spirit inahitaji Maombi, lakini our mind inahitaji information. You need to be informed. Being a prayerful person, wakati mwingine lazima hata ujue ni nini kinaendelea katika nchi, ili ujue ni nini unaombea, ili watu wakianza kulia juu ya Ruto na Gachagua, ama ni Kindiki saa hii, wewe wakianza kuvurugana hizo vitu, wewe unakuwa spiritually awake. Niliwaambia tena, Mungu anafunguanga moyo wake kupitia kwa waombezi. Hata nabii asipokuwa muombezi, Mungu hawezi fungua mawazo yake na moyo wake kwake. Intercessors wenye wako hapo, Bwana asifiwe. God opens his heart to his people through prayer. So if you want God to speak to you, if you want God to open his heart to you, lazima ujifunze kuwa mtu wa maombi mara kwa mara. Spending your time in prayer. Another thing, even reading books. Kuna vitabu zimeandikwa. How to build your spiritual power, how to understand this verse, how to understand this. Niliwaambia, niliwafunza wenye tulikuwa nao jana, niliwafunza about hata kuelewa sana Biblia. Si tuko na smartphone, Mungu ametubariki na smartphone. Hizo si za TikTok na IG na WhatsApp na hizo vitu zingine, ni important hata hizo. Lakini that Bible you can use that book, that phone you can use it vizuri tu kusoma neno la Bwana. Niliwaambia ukienda kwa Google, you want to understand a certain verse better, go and type commentary on that verse. Utaletewa commentary yake na utaweza kuelewa zaidi kuhusu hicho kifungu. Bwana asifiwe. Read inspirational books, itakusaidia kubuild your capacity. Nataka kurise na nataka kurush because ya time pale imefika. Yeah. Overcome and discouragement. And I'll just give the Bible verse, Deuteronomy chapter 31 verse 8. Jambo la kwanza kituleta discouragement ni dhambi. Utapata mtu amekuwa amesimama ametumikia Mungu kwa muda mrefu, lakini the moment ameingia kwa dhambi, hata hautajua vile huyo mtu alienda chini. Bwana asifiwe. Na huyo mtu, it takes the grace of God to restore this person. So jambo la kwanza yenye discourage mtu ni dhambi. I want to talk to somebody here. If you realize that your brother is so discouraged, if you realize that kuna vile ndugu yako ana behave, ama urealize ndugu yako ameingia katika dhambi, tafadhali ninaomba katika jina la Yesu, usimtenge. Encourage this person. Pray for this person. Mara kwa mara mtembelee, mjulie hali na endelea kumuongelesha kuhusu kurejeshwa na kurudi kwa Mungu tena. Haleluya. Na kupitia hiyo, we won't be losing brethren. We should approach the throne of God of grace with confidence. Wacha nikwambie, hata katika maisha watu wengi wamekata tamaa sana. Mimi my first days za kuanza huduma nilipigwa proper vizuri tu. Bwana asifiwe. Nilipigwa vizuri mpaka ile ya confrontation almost ya direct. Nikiambiwa vile sitaweza, nikaambiwa vile naona kama nitaweza, and statement, very discouraging statement zilisemwa na wale watu, hata wengine vile hata wale singetarajia. I'm encouraging somebody here. Na kweli nikawa naanza kujiangalia, can I be able? I remember a time hata tukiwa church, somebody akawa anauliza, I think that day Rev hakuwa.
And somebody anauliza, sasa huyu Reverend amekuwa akitoka toka, ataweza kweli? Bwana asifiwe. And then nikawa najiuliza, kweli nitaweza? One day nikasikia moyo wangu zile statement zikakaa kama zimeanza kuingia kwa mawazo yangu. Nikawa kwa nyumba yangu nimenyamaza hivi. I felt no peace. I left. Nikasema wacha niende kanisani tusemezane na Mungu kidogo. Leo nataka niamue. Kama Mungu alinileta hapa nihudumu, nitahudumu. Lakini kama sio mapenzi yake, I need to think about it today. Na nikawa moyo wangu umevunjika sana juu ya maneno. Sasa mimi nikaenda, nikatoka tu kwa nyumba vizuri, nikamarch, nikaenda kanisani. I went and met two sisters wako kanisani wanaomba. Ami hata sikuwasalimia, hata sikuongea nao, umepata watu wako vitu zao. Nikaenda straight kwa madhabahu kama hapa. Nilikuwa na kashawl kangu, nikatandika. Sasa nimekuja, nimeshindwa hata kuomba, nilikuwa nakuja kuomba, nasikia tu machozi, nasikia machozi imekuja imekauka hata haitoki. And then I heard a very clear voice. In this I'm with you. Nikajua kumbe hii yote imekuwa stress. Sasa nikawa najiuliza, Mungu uko na mimi kweli na hizi vitu zote nimepitia? Akaniambia yes. I felt if God is with me then I can do all things through Christ who strengthens me. I rose up. Hata sikukaa kuomba. I left. Na from that day my strength was renewed. So nikiwaambia, siwaambii vitu zenye ni fiction, mambo mengine ni mapito nimepitia pia mimi. So I'm talking some things out of experience. And the Lord encouraged me. He renewed my strength each and every day.
Amen.
And a lot of things Mungu amefanyika, amesaidia zimefanyika kwa utukufu wake Bwana. Bwana asifiwe. Never listen to any discouraging voice. Inaweza toka hata kwa mamako mzazi. Inaweza toka hata kwa yule mtu unadhamini sana. Yule mtu unafikiria anapaswa kukushikilia, lakini huyo hata kushikilia. Yule mtu ulikuwa unaona kama ni wa maana sana, anaweza toa ki statement mpaka wewe mwenyewe ushangae. Praise the Lord. But close your eyes to your ears from any negativity. Focus. Ni sawa hizo vitu zote umesema, na Mungu anasema nini? That time nilikuwa nimeambia Mungu, oh, sawa nimesikia zote, but I want to understand wewe unasema nini? Because Lord, even when I entered this, unakumbuka Mungu tukiongea. Because hata nilikuwa naambia Mungu, Mungu, si unakumbuka nikikuuliza kama hii nafanya nikiwa katika mlima fulani, na ukanipea go ahead. Sasa ni nini nakutana nayo saa hii? So I came to learn I was in the process of molding. Kwa katika hali ya kuundwa. Bwana asifiwe. And that's why I'm here today. Hallelujah. If you feel like umekuwa discouraged, be careful hata ni nyimbo za aina gani unasikiza. Ukiwa umekata tamaa, usianze kuweka Mungu wangu we wajua sababu kwa nini niyapitie haya. Hiyo ni wimbo mzuri lakini itakumaliza. Hallelujah. Weka wimbo ya kukuchia. Put a song. Ee Bwana, katika miungu yote ni nani aliye kama wewe? Mtukufu katika utakatifu, mwenye kuogopwa katika sifa, uliyevuma kwa upepo wako, bahari kafunikiza adui, wakazama kama risasi. Hata inanisumbua itazama. Encourage yourself. Hallelujah. Wacha kujihurumia wewe. When you feel like you are giving up, wacha kujihurumia. Encourage yourself in the Lord. Tell yourself, I can do all this through Christ who strengthens me. It's not about what I'm going through. It's about the Christ who strengthens me and who called me to do what I'm doing today. Hey, hallelujah. Wacha kujihurumia wewe. Umeinukiwa, watu wanataka uanguke na unajisaidia kuanguka. Wewe unawasaidia nini? Majaribu imekuja, inataka uvunjike moyo, ukate tamaa, na unaanza kuimba nyimbo za kukata tamaa wewe.
Nasikia mnasema I'm more than a conqueror. A conqueror hakatangi tamaa. Wewe kaa kijeshi, kaa kiaskari. Askari anakatanga tamaa with the last bullet ikiwa kwa mwili. Akiamua kwenda katika vita, askari akitoka kambi anaenda vita, ile kitu inaweza mfanya atoke, labda apigwe risasi ya mwisho na nikuwe ni kuisha anaisha. Kama sio hivyo, labda apate ushindi. Lakini less than that, no. Why can't you fight till your last breath? Hallelujah. I always say, I better suffer in the Lord than suffer in the world. At least, even if hii kitu kama itafika kweli nimalize, I have some assurance that there is somewhere that I'm going. Hallelujah. Hakuna maana nifurahie vyema vingine vya dunia lakini siku ya Mungu nikose. Haina maana wapendwa. Bwana asifiwe. Let us focus. Wacha kukata tamaa. Wacha kusaidia dunia kukukanyanga ikianza kukanyanga. Ukiambiwa uwezi, sema ninaweza, maana ni Mungu anayenitia nguvu. Watu wakisema, wewe ukisikia kile kitu inasema unasikia inakuvunja moyo, funga masikio yako. Bwana asifiwe. Jambo lingine lenye linatufanya to maintain our spiritual power, receive correction. Hallelujah. Kuwa mtu wa kukorektiwa unasikia. Kuna watu ukijaribu kumkosoa katika jambo amefanya vibaya, atafura kuliko mandazi imewekwa baking excess. Hallelujah. Hutaki kukosolewa, hutaki kuambiwa hii ni vibaya. I want you to understand this. Mtoto tuseme aka kamrembo hapa sahi anaweza fanya anything because that's a level of understanding. But vile anaendelea kukua, anaenda akionyesha hii unafanya ni vibaya. Sote, hata mimi mnaniona hapa sijakamilika na sijamaliza safari ya kukosolewa. Bwana asifiwe. Najua sijui kila kitu. There are some point I've also been going with those who wamekuwa mbele yangu hapo. I invested so much because niliingia kwa huduma nikiwa mdogo sana. I invested so much in being close to those who wamekuwa kwa huduma. Bwana asifiwe. At least I learn 1, 2, 3 from them. I need to understand ikifikia mahali hapa Mungu mtu anafanyanga nini? Na wewe. Na kuna wengine hata ningekemewa niambiwe wewe, acha hii. Na iacha mbio sana. Sikuwa mtu wa kukasirika. Na ilinisaidia sana. Kuna mengine yenyewe unasikia hata hiyo correction haijakuja vizuri, lakini I ignored the part of haijakuja vizuri na take the part of nimecorrectiwa. I start working with the correction. Bwana asifiwe. If you can't respond to correction, it reveals so much of your character. Wewe kama mhudumu in the house of God, unaweza kuwa uko na huduma kubwa sana ambayo Mungu ameiachilia kwako, lakini bado ukumbuke Mungu amekuleta chini ya mchungaji fulani. Naongea hivi mchungaji sababu kuna wengine you won't be here forever. Some zingine zinaweza enda zikachipukia mahali pengine na utabidi ukue chini ya mchungaji. Aone hii akwambie uendi vizuri. Wacha kupiga kifua. We are forever in the school of the Holy Spirit. Bwana asifiwe. Kuwa mtu wa kusikia ukionywa, ukiambiwa wewe hivyo unafanya si vizuri. Haiendangi hivi, inaendanga hivyo. I want to say this. Ndoa nyingi zimevunjika sababu watu hawataki kuambiwa. Ukiambiwa hata kama ndio kila mtu anaoa mke ni wake na mume ni wake, lakini kuna principles za marriage. Principles za marriage si za kwako. Kuna zile ni general principles lazima uziapply. Bwana asifiwe. Mambo mengine lazima uelewe mtu mwenye unaishi na yeye ni mtu wa aina gani. There are some, sikuji kufunza marriage counseling hapa sahi. But what I'm saying is, you need in every area that you are in, receive correction from wale Mungu ameweka kwa hiyo area mbele yako. Oh, ni stima, ni power. It's okay. Bwana asifiwe.
Wachungaji, unajua pastor, God is also raising pastors here. In some few times tutakuwa na wachungaji tu hapa, wengine tu. Kina Pastor Aaron nitakuwa na wengine na kina Pastor Aaron wengi. Wengine watakuwa wanakuja kutembea, wengine mtakuwa na hapa, wengine mtapanda panda tu.
Amina sana hapo.
Bwana asifiwe. Najua naongea hivi saa hii, lakini najua kuna siku mtu ataisimama akuje aseme nilisikia kama ulikuwa unaongea tu. Naongea kama naongea tu, lakini kuna mtu atabeba ufunuo na abebe. Now, if you realize that Mungu amekuita, lazima ukubali wale wako juu yako wakukosoe. Na ukienda hivi, kuna vitu utasimama kwa madhabahu useme uambiwe hapana, hizo vitu hazisemangu kwa madhabahu. Si kila kitu unasemanga kwa madhabahu. Hata kama ni ushuhuda, si kila kitu ushuhuda wa kusema wapi? Kwa madhabahu. Hata mafunzo hiyo sio kila kitu ya kufunza kwa madhabahu. Bwana asifiwe. But again unaambiwa hii nayo hata ni kama unaisema kwa madhabahu inasemangwa hivi na hivi na hivi na hivi. Next time you want to say something of that kind. Hallelujah. Because we are growing the kingdom of God. Aka si ka familia kana kitare. Kesho Mungu akiamua kuwachomoa hapa, apange kuwapanda wengine, Mungu atainua wengine wa kukaa hapa. I don't take church personal, by the way. That is Valentine. I don't take church personal. Tumekuwa kwa project ya kuweka Gypsum Church. By the grace of God imekamilika. Na nikawa nawaambia, and then nikawa naambia watu, as you serve the Lord and as you are contributing towards it, wacheni kufikiria hii si familia ya Gitonga mna beautify, you are beautifying the house of God. This will speak to generations. Na nikawaambia hata kesho ya Mungu anaweza tuchomoa hapa atupeleke mahali pengine. Na it doesn't matter tutabebana na hii kanisa. Tutaachia wengine na nyinyi na watoto wenu wale wataikuja kufaindikia hapa. Bwana asifiwe. So ni vizuri ukue mtu wa kutaka kuambiwa, ili huduma yako ikaweze kukua na ili kukue na order. Hakuna familia na order ya kwake. Pastor Aaron, Bwana asifiwe. You are newly married. Congratulations to you, hata kama sikuja kula mchele. Na Pastor Mercy hiyo nitakuona nyuma ya tent. Bwana asifiwe. Sasa by the grace of God kuna wale umekuta wakiwa katika ndoa na sasa katika huduma. It's very sensitive, by the way. Hiyo tutaonana tuongee. So inahitaji kukaa, hata kama si ile kukaa chini ya mtu, kuelekezwa, kuseek advice. Inaendanga aje in such a situation, inaendanga aje? Because Mercy umeolewa, umepata kanisa. So need the grace of God to cope. Bwana asifiwe. Kuna mambo mengine as muhudumu umekuja. Kuna strategies and Deliverance Church Kikambala. Kuna vile wanafanyanga mambo. It doesn't matter iko static, vile iwezi change. Lakini you need to understand how they do it first, then ukuje na idea yako, you can do this. Mketi msikizane, then mseme let us kukuwe na agreement. Bwana asifiwe. Ili kukuwe na harmony. Mungu anapatiangu vitu madhogodhanio. Anapatiwa vitu ambazo ziko na mtaratara. Bwana asifiwe. So we should be those people wako na mioyo iliyovunjika, mioyo iliyobondeka, mioyo inayonyenyekevu, inayokubali kukosolewa. Praise the Lord. Proverbs chapter 29 verse 1. Nitawapea hiyo. A man who revoked or hardens his neck shall suddenly be destroyed and without remedy. Bwana asifiwe. Yule anakausha shingo yake, hataki kukosolewa, hataki kuambiwa. Atafanywa nini? Atakuwa destroyed without huruma. Hallelujah. I pray that hatutakati kufika hiyo level ya kuharibiwa katika jina la Yesu. Tutakuwa watu wepesi wa kureceive corrections easily, ili hata kile kilicho ndani yetu kikatumike kwa utukufu wa Mungu. Haya. Learn to manage or to solve conflict. In case ukosewe na mtu, how do you solve it? In case upate watu wamegoarana ama wamevurugana, how do you solve it? I want you to understand that kugwaro hata katika huduma. Praise and worship, Bwana asifiwe. Praise and worship, nipungieni mkono, haleluya. Sasa nataka mjue hivi, kama kuna watu ugwarana kanisani, watu wanaitwa praise and worship.
Hiyo kikundi hiyo nao sitapimia ulimi kusema. Praise and worship wanakuanga na vurugu. Competition, identification, sijui kuna yule anataka kusikika yeye ako na nguvu kuliko wengine, kuna mwingine anataka kuzima mwingine, kuna mwingine hataki wengine wakue, kuna mwingine nini nini. Bwana asifiwe. Wakati mko katika praise and worship, be very careful. Embrace humility. Hiyo kikundi, unajua ndio kikundi shetani alikuwa anaongoza. Na nilikuwa naongea na praise and worship nawaambia because kuna wengine wanaweza kuwa wataijoin hapa baadaye. Hii ndio inakuanga the control of the service. If the praise and worship is powerful, ni ngumu upate ibada imekauka. Ni ngumu upate ibada imekauka kama praise and worship wanajielewa. So I'm saying this. Wakati kuko na migogoro hata katikati yenu, be very careful how you solve this conflict. Msiende kushindana, kuweni na ile unyenyekevu katika kusolve what is happening. Bwana asifiwe. Umekosewa na mtu mwingine. At some point even your reputation may be tampered with. Kuna hata character assassinations zinafanyangwa. Bwana asifiwe. Hizo ndizo tu unaweza kosewa. Lakini tafadhali embrace an amicable way. Biblia inasema ukikosewa na ndugu yako enda umwambie. Haleluya. Na akikataa kusikia inasema ufanye nini?
Tie ndugu mwingine,
Ufanye nini?
tie shahidi mwingine.
Ita mwingine umtume kwake. Akikataa basi sasa kutoka hapo aitiwe nani?
Kanisani.
Aende apelekwe kanisani. Akishinda hapo sasa ndiye anapaswa kufanya nini? Kusimamishwa. Kuwa excommunicated. So let us embrace peaceful way and good ways of solving conflicts. Embrace co-working. Kufanya kazi pamoja. You can't be everything. You can't be everything. Bwana asifiwe. Huwezi fanya kila kitu. Huwezi fanya kila kitu peke yako. You need to work and cooperate with others. Hallelujah. You need to cooperate and work with others. Hapo ndo niliwaambia kila mtu ako na neema yake. Huwezi kuwa praise and worship, ni wewe unacheza drum, ano ni wewe unacheza keyboard, alafu ni wewe una control mixture na ni wewe una, my friend, utaanguka. Bwana asifiwe. Utatoka umechoka hapo, uko exhausted, lakini hujapatia Mungu utukufu unless ni Mungu ameiachilia ikuwe hivyo. Bwana asifiwe. Avoid toxic people. Na nimeamua kurush. Avoid toxic people. Kuna watu ni sumu. Wewe, I began by asking, wale unakaa nao ni nini mnaongeanga? What kind of friends do you have? Watu vijana wengine wameanguka sababu ya the company that they keep. Bwana asifiwe. Wamama wengine wametoka kwa nyumba zao sababu ya the company. Kwani huyo mwanaume wako ni kiatu? Hawezi kufanyia ABCD, si wangu anafanyanga. Wewe. Ama huyo mke wako anakaa anakaa anakaa, unaambiwa vitu tu. Wale watu unakaa nao ni nini mnaongeanga? What do you discuss when you are together? Do you beyond each other? Ama mketi mnashika za Pastor Beatrice, mkimaliza mnaanza za Juma, mnamaliza, mnaanza za Mama so and so, mnamaliza. Ndio nyinyi ni washirika na mnajuana. Mkimaliza hapo uwepo wa Mungu umetoroka kwenu, mmeanza kuwa destroyed. Hallelujah. Acha niwapee ka story. Katika Biblia kulikuwa na jamaa anaitwa Samson. Si mnamjua? Mnamjua? Samson alikuwa jamaa mwenye nguvu.
Mungu, God had given him special grace ya hiyo neema ya kuwa na nguvu kuliko mtu yeyote. Na Samson akaonywa na wazazi wake, akaambiwa nini? Asioe katika Ufilisti. Lakini Samson hakusikia. Kaenda akashikana na Delila. Bwana asifiwe. After alishikana na Delila kulifanyika nini? Kumbe Delila yeye si upendo ako nao kwa Samson. Kile Delila anachofanya ni nguvu ya Samson anatafuta imetoka wapi ili amalize. Bwana asifiwe. There are friends that you are keeping, they are with you because hawajarealize your strength. The moment they know it, watakumaliza ushangae. There are people that you are keeping, they are very toxic. They are very poisonous. Ni wabaya, ni sumu. Be careful with the people that surrounds you. Samson amekaa na Delila vizuri. What happened? Hey, huku kuna washa, sijui kama nitaweka hata hizi kando. Nasikia imekuwa too much. Bwana asifiwe. Neema inatosha. Samson, Delila ameenda, amemuingilia na amemnyoa nini? Nywele. Bwana asifiwe. Kutoka hapo what happened? That was the end of Samson. Kuna kiongozi mzuri tu anaitwa Jehoshaphat. Ameenda, ni rafiki wa King Ahab vizuri, ni marafiki. Mpaka ameenda kumsaidia, ameenda kumpeleka katika vita ambazo si zake. Watu, learn to fight your own battles. Learn to fight battles of your level. Kuna vita zenye upaswi kwenda kupigana si zako. King Jehoshaphat amefuatana na Ahab vizuri. Kumbe wenye wanatafuta King Ahab wamemaliza, wamekuja wamepatana na Jehoshaphat. Karibu amkate shingo. Ni vile aliwaambia hapa si mimi, lakini was to be killed. Why? Because of keeping wrong company. Because of keeping the wrong people around him. Bwana asifiwe. I pray in the name of Jesus. May the Lord help you interact with the right people who are taking you somewhere. At least watu watakao kuwa na msaada kwako. At the time we have lost our destiny connectors because of keeping the wrong people in our lives. Bwana asifiwe. Nataka niwaambie hivi. Every time that you are choosing friends, ask yourself, what are you benefiting from these friends? Wewe kama rafiki yangu nafaidika na nini kwako? Nikikaa na wewe tutasaidiana nini? Tutasaidiana na wewe? Can I get anything good kwako kuiga? Bwana asifiwe. I want to talk about one thing, one last thing, then nimalize because of time. I want you to digest kile tumesema. Masaa imesonga songa. Nataka kuambia kidogo indicators za mtu ambaye Mungu hajadeal naye vizuri. Indicators of somebody who has not been fully molded. Ukipata mtu hajapikwa aive vizuri na Mungu, these are indicators. These people have a lot of, they have a strong defense. Wanapenda kujidefend sana. If you realize, especially hii nataka kuongea sana na wale watu wahudumu. Wale watu kwa njia yote ile unayotumikia Mungu, ama I'm talking to believers. If you realize when corrected, ama wakati umekuja ukaambiwa iko hivi, ama hujaenda vizuri hapa, unajidefend sana, uko na every fact ya kujidefend, wewe hujapikwa uive vizuri. Bwana asifiwe. They like justifying themselves. Wanapenda kujijustify. Nilifanya hivi sababu ya hii na hii. Mimi sikuja kanisani sababu kulifanyika hiki na hiki. Mimi sikuenda hivi na hivi sababu ya hii na hii. They have every excuse, every reason that they didn't do what they were supposed to do. Jambo lingine, inability to receive correction. Hiyo sitairudia tena, nimeeleza.
Ukirealize wewe ukiambiwa kitu inakuuma, wewe ujue hujamaliza kupikwa. Wewe you need some more cooking by the Holy Spirit. Si na pot. Hallelujah. Haya, refusing to apologize. Huyu hao watu wananga msamaha. Hata akiwa amekosea, ah, wewe nikuje nimwambie, ah, wewe ndani sasa hivi umefanya umenikosea. Ah, mimi nimekukosea. Sasa mimi anganini anganini jina kusema pole. Na ujue sorry, it's a very powerful statement. Unajua hata kuna ndoa zimevunjika sababu mwanaume hawezi sema pole kwa mke wake, ama mke hawezi sema pole kwa mume wake. Kuna vijana wamepata ways with their families because mtu hawezi sema pole. It's a very single statement, pole, lakini inakuwa ngumu sana kwa watu wengine. Bwana asifiwe. To embrace ku apologize. Kuomba msamaha si kitu ngumu. The last thing, they like blaming others for their own mistakes. Mimi, unaona hata sina kitu chochote sababu mama yangu hakunisomesha. Mimi niko hivi sababu ndugu yangu ndiye alifanyiwa, mimi sikufanyiwa. Kuko hivi sababu iko hivi. Wewe unamblame, utamblame mchungaji hakukuhubiria vizuri, utamblame jirani yako alipiga kelele hukulala vizuri. You are full of blames others because of one reason that you failed. Bwana asifiwe. Let us embrace being responsible of our own mistakes. Hiyo ndio itatusaidia kukua. Ukikosea, own your mistakes. Wacha kutafuta vijisababu ama kutafuta mtu wa kulaumu. Usianze kutafuta watu wa kulaumu. Jichunguze wewe mwenyewe, mbona mimi kafanya hivi? Mbona hii kufanyika hivi? Bwana asifiwe. Na tukienda hivyo, Mungu atatubariki. Our strength will be renewed. Our strength will be maintained. Tutaishi maisha yenye utukufu kwa Mungu. Tutaishi maisha ya kumpendeza Mungu. And in our day-to-day activities, as we serve the Lord, Mungu ataendelea kututia nguvu. Mungu awabariki sana. Mungu aendelee kuwaonekania na kuwatia nguvu na kuwatenda mema. Naomba tusimame katika jina la Yesu. Let us stand in the presence.